Naitwa Felicianus Joseph Kamkala, mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kijitonyama Bwawani. Mimi ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa eneo hili la stendi ya Makumbusho. Stendi inaambatana na madaradara yote ya mkoa wa Dar es Salaam kupitia hapa. Ina maana wilaya zote mkoa wa Dar es Salaam yote wanapitia hapa. Tukizungumzia swala la corona, serikali imechukua hatua. Serikali ya kwanza kama ya mtaa, kama sisi serikali ya mtaa na pamoja serikali ya manispaa ambao kutokea kwa mkurugenzi na kwa mkuu wa wilaya, kwanza walikuja wakapiga dawa awali nani taarifa za awali ambazo zipo, walipulizia dawa eneo lote hili la stendi ya Makumbusho na pamoja na mtaa wangu wote kwa ujumla, na nilipata wadau mbalimbali ambao walikuja kunisapoti. Walikuja kunisapoti, waniletea zile nani za kuosha mikono, madumu. Nimeweka sehemu zote, pembe zote ambazo watu wanaingilia na kutoka zipo. Pamoja kuna wadau wengine waniletea sanitizer za kupaka mikononi, na walikuja watu wataalamu wa afya kutoka kata kutupa maelekezo ya kutufundisha jinsi ya kukabiliana na huu ugonjwa wa corona. Na bahati nzuri leo wamekuja ugeni. Wamekuja ugeni kutoka wilayani, kutoka maelekezo kwa mkuu wa mkoa kwamba tunatakiwa stendi ya Makumbusho watu wote ambao wako maeneo ya katikati waondoke ili stendi iwe huru kutokana na ule msongamano wa watu kutokujazana kwenye stendi ya Makumbusho. Kwa hiyo maelekezo yale yamekuja, nimeyapokea na wamekuja wamesaini kwenye kitabu changu cha serikali ya mtaa na wanaenda kufanya hilo zoezi. Kwa hiyo mimi nawaomba wananchi wote au wafanyabiashara wote ambao wako eneo hili la stendi ya Makumbusho wasilalamike.
Naitwa Omari Musa, ni mfanyabiashara wa Makumbusho. Hapa tumefanya biashara kama miaka mitatu, minne, mitano, lakini leo maafisa wanakuja wanatuambia kwamba hapa stendi tuondoke, tuvunje meza zetu na tuondoke. Yaani hii wamekuja leo kama amri na kutuambia kwamba tuondoke, tutoe biashara zetu. Tumejaribu kuhoji kwamba baada ya kutoa biashara hizi tunaenda wapi? Walichotuambia kesho tutii amri tuondoke. Tumejaribu kuhoji ni kwa sababu gani mnatuvunjia meza zetu? Wametuambia kwamba ni sababu ya hili gonjwa lililoingia Tanzania, corona, kwamba mkusanyiko, kwamba wanapunguza mikusanyiko ya watu. Tukasema kama ni mikusanyiko ya watu, ni kwa nini sokoni humo wamo? Na ni kwa nini iwe ni hapa hapa stendi ya Makumbusho? Ubungo si wapo, Mbagala wapo, stendi zote si wapo, kwa nini iwe hapa hapa Makumbusho?
Mimi kwa jina naitwa Eva Sanga, ni mfanyabiashara Makumbusho. Nashangaa saa hizi sisi tulikuwa tunafanya biashara miaka yote vizuri. Saa hizi wanatufukuza. Hatuelewi tuende wapi sisi, kwa kwenda hatuna. Hapa nilipo nina watoto watano na hapa nilikuwa nategemea siku ya leo nipate kula. Nashangaa nafukuzwa leo hii. Sielewi. Na hivi nimefunga biashara yangu, sielewi naenda kula nini hapa nilipo.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka. Na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba +86 13829721527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like.